Ni utata mtupu. Ndio maneno yanayoakisi tukio la kuuawa kwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Ally Kibao lililotokea siku moja baada ya kukamatwa kwake akiwa kwenye basi kwenda nyumbani kwao mkoani Tanga. Kinachojenga msingi wa utata ni mazingira ya kukamatwa kwake kulikofanyika Tegeta mbele ya jengo la Kibo Complex jijini Dar es Salaam na watu waliokuwa na gari mbili zilizozuia basi hilo alilokuwa amepanda Kibao. Hatua hiyo ilisababisha basi hilo la kampuni ya Tashrif kusimamishwa na watu waliobeba silaha za moto na kuingia ndani hadi alikokaa Kibao na kumfunga pingu kisha kuondoka naye. Baada ya kuripotiwa kwa tukio hilo, utata zaidi uliibuka siku moja baadaye ziliposambaa taarifa katika mitandao ya kijamii zikieleza kada huyo amekutwa Ununio jijini Dar es Salaam ameshafariki dunia na usoni akiwa amejeruhiwa kiasi cha kutoonekana vyema. Mwili wake ulipelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa taratibu za uchunguzi wa awali uliobaini kifo chake kilisababishwa na kipigo na kumwagiwa tindikali usoni kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alipotoa taarifa za uchunguzi wa hospitali hiyo. Bado mazingira tata yanaendelea kugubika mauaji hayo kwa kile kinachohojiwa na wadau ni nani anayeweza kumteka mtu akiwa na mtutu wa bunduki na pingu. Maswali zaidi yanaibuka hasa kutokana na ukweli kwamba yaliyomtokea Kibao yanaongeza idadi kati ya raia wengine zaidi ya 80 wanaodaiwa kutekwa, kutoweka na baadhi yao kuuawa na wasiojulikana kama ilivyoripotiwa Agosti 24 na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Wito wa uchunguzi ili kuwabaini wahusika na kuundwa tume ya kijaji itakayochunguza matukio yote kwa ujumla ndio sauti inayoonekana kuwa moja kutoka kwa wadau wa haki za binadamu, wanasiasa na wanaharakati nchini. Hata hivyo, wadau wanatoa wito huo wakati tayari Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB ilishaanza uchunguzi wa matukio ya namna hiyo yanayohusisha zaidi ya watu 80. Msemaji wa Jeshi la Polisi David Misime akizungumzia tukio hilo jana Jumapili, Septemba 8, 2024, alisema uchunguzi mkali unaendelea. Kwa mujibu wa Misime, timu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai imetumwa kuongeza nguvu ili kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wanapatikana na kufikishwa mahakamani. Namnukuu, "Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi mkali na timu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai imetumwa kuongeza nguvu ili kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wanapatikana na kufikishwa mahakamani, amesema Misime, mwisho wa kunukuu. Alipotafutwa waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, simu yake iliita bila majibu na alipotumiwa ujumbe mfupi hakuujibu. Awali uliibuka mzozo katika hospitali ya Mwananyamala ulipopelekwa mwili huo baada ya uchunguzi wa kitaalamu kubaini sababu ya kifo cha kada huyo kuonekana kuchelewa. Ndugu wa marehemu, wafuasi na makada wa Chadema waliofurika katika hospitali hiyo walitaka uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha kifo cha Kibao, na shinikizo lao lilikuwa uchunguzi huo ufanywe mbele ya mawakili wa chama hicho Hekima Mwasipu. Ilionekana hali ya kutoelewana kati ya walinzi wa chumba cha kuhifadhia maiti na makada wa wafuasi na wafuasi wa Chadema kwa kuwa wakili huyo alizuiwa kuingia chumbani humo. Hoja ya walinzi hao kuhusu sababu za kumzuia Mwasipu ilijengwa na kile walichoeleza kuwa itifaki zinaruhusu ndugu pekee kushuhudia uchunguzi huo na si mwingine. Lakini wafuasi wa Chadema walishinikiza Mwasipu awepo ndani kwa kile walichodai itawezesha kusikia uhalisia na wa sababu za mauaji hayo na baadaye aliruhusiwa kuingia. Subira ilionekana kuwashinda wafuasi wengi wa Chadema waliokuwepo nje ya hospitali hiyo kwa kuwa ilichukua muda mrefu kabla ya majibu ya awali ya uchunguzi huo kutolewa. Kutoka saa 6:07 mchana uchunguzi ulipoanza hadi saa 8:30 mchana wa jana, ndipo Mbowe na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika walipoitwa ndani kusikia majibu ya uchunguzi huo. Akitoa taarifa ya awali ya uchunguzi mbele ya waandishi wa habari jana Jumapili ya Septemba 8, 2024, mwanachama wa Chadema ndugu jamaa na marafiki Mbowe alidai kuwa pamoja na kipigo kikali, uso wa Kibao ulimwagiwa tindikali. Namnukuu, "Ni dhahiri ameuawa baada ya kupigwa sana na hata kumwagiwa tindikali katika uso wake," alidai Mbowe akionekana mwenye majonzi.
Mbowe alisema wameshauriana na familia ya marehemu na kukubaliana kuwa mwanasheria wa Chadema washiriki katika kikao cha uchunguzi kujua Kibao ameuawa kwa namna gani. Kwa kuwa imeshindikana suala la utekaji kuzungumzwa bungeni, Mbowe alimuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya kijaji ya kimahakama kuchunguza matukio yote. Jinsi alivyochukuliwa, Mbowe amedai katika gari hizo za waliomteka walishuka watu wanne, kati yao wawili walipanda kwenye basi wakiwa na bunduki na baadaye walienda kumchukua alipokuwa amekaa, na wenye basi walihoji waliambiwa wakae kimya. Amedai kuwa Kibao alikuwa na utaratibu wa kutumia usafiri huo. Wasimamizi wa basi hilo walitoa taarifa kwa familia yake. Namnukuu, baada ya kuwasiliana na familia na Chadema tulikuwa tumepata taarifa Kibao ametekwa. Tukaanza kutafuta huku na kule, kumbe walikuwa wanamtesa na kwenda kumtupa Ununio kabla ya polisi wakawe kwenda kuokota mwili kisha kuleta hapa Mwananyamala, alieleza Mbowe. Mwisho wa kunukuu. Hoja kama hiyo ilizungumzwa na viongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa X, yani Twitter zamani, aliyelaani tukio hilo na kumtaka Rais Samia kuchukua hatua ikiwemo kuunda tume ya kijaji ili kuchunguza tukio hilo la Kibao na matukio mengine ya watu wanaodaiwa kutekwa ama kupotea. Katika hatua nyingine, katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla amelitaka jeshi la polisi kutimiza wajibu wake katika uchunguzi wa tukio hilo. Namnukuu, nimekuwa nikifuatilia toka asubuhi, sisi ni vyama vya siasa. Linapokuja suala la ubinadamu, siasa huwekwa pembeni. Niliombe jeshi la polisi likatimize wajibu wake kwa kuendelea na uchunguzi ili tupate taarifa baada ya uchunguzi, alisema Makalla akiwa ziarani mkoani Manyara. Mwisho wa kunukuu. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza kusikitishwa na tukio hilo huku akiviagiza vyombo vya uchunguzi kumpeleka taarifa za kina. Katika taarifa yake aliyoitoa pole kwa viongozi wa Chadema, wanafamilia wa Kibao na marafiki, akisisitiza serikali anayoiongoza haitavumilia vitendo vya kikatili vya namna hiyo. Namnukuu, nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii, ameandika Rais Samia katika ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani Twitter. Mdogo wa marehemu huyo Sharifu Ali amesema wameshtushwa na taarifa za kifo cha ndugu yao na tayari mwili huo umepelekwa nyumbani Moroko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu za kusafirisha kwenda Tanga kwa ajili ya maziko. Sharifu alisema maziko yatafanyika leo Septemba 8 saa 7 mchana maeneo ya Sahale nyumbani kwa marehemu, njia ya kuelekea Pangani mkoani Tanga. Aidha, Mwananchi limefika nyumbani kwa marehemu mtaa wa Usagara kata ya Mzingani jijini Tanga na kuzungumza na msemaji wa familia Mahsini Ali ambaye ni baba mdogo wa marehemu aliyesema kwa imani ya dini yao ya Kiislamu baada ya mtu kufariki dunia la msingi ni maziko tu. Alisema mazishi yanatarajiwa kufanyika katika kijiji cha Tarigube kata ya Togoni mkoani humo. Namnukuu, kwa sasa msiba upo nyumbani kwa marehemu mtaa wa Usagara kata ya Mzingani Tanga. Hivyo ndugu na jamaa wote watakutana eneo hilo. Taratibu za mazishi ni kama ifuatavyo. Mwili utapokewa leo Jumatatu usiku, Jumapili usiku na maziko yatafanyika Jumatatu saa 7 mchana kijijini kwetu Tarigube kata ya Togoni. Mungu atujalie, alisema Ali. Mwisho wa kunukuu. Tukio hilo limeibua mijadala mikali mitandaoni na wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa taarifa za kuomboleza na kulaani. Miongoni ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kilichoisihi serikali ifanye uchunguzi wa kina na haraka kubaini wahusika wachukuliwe hatua. Kituo hicho kimesisitiza uchunguzi huo unapaswa kuwa wa wazi ili kuondoa sintofahamu na kurudisha imani ya wananchi kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kadhalika, kimezitaka mamlaka husika zielekeze juhudi kudhibiti matukio ya namna hiyo ili kupunguza taharuki kwa jamii. Kwa mujibu wa taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji wake Anna Henga, imemtaka waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni ajitathmini na kuwajibika kwa madhira yanayowakumba wananchi.
Kituo hicho kilitoa wito kwa Rais Samia atoe tamko la kukemea matukio hayo ya utekaji na mauaji yanayoendelea nchini. Chama cha ACT Wazalendo nacho kimelaani tukio hilo kikisema kunaongeza hofu juu ya usalama na amani ya kuchafua imani iliyopo kwa wananchi. Na kinukuu, maswali tunayojiuliza hivi ni nani anayeweza kufanya matukio haya siku zote bila kukamatwa? Je, vyombo vyetu vinazidiwa uwezo na watekaji? Tunajiuliza utekaji unafanyika kwa maslahi ya nani na kwa lengo lipi? Kimehoji chama hicho. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na undani kuhusiana na tukio hilo.